Sisi hatuna problem na wale wako na maoni tofauti na serikali. Toeni maoni yenu mbadala, lakini kwa njia ya amani. Sema mtukosoe mahali tumekosea. Mkiona tunaenda njia ambayo sio sawa, mtukosoe, lakini kwa njia ya amani na kufuata sheria, sio uvamizi ati kambi ya jeshi, kambi ya polisi, sijui Ikulu. Hiyo ni kuvuruga nchi. That's how you destroy the country. Ama namna gani, wananchi? Eh? Wale watu wazee wazee hapa wanajua 1982 wakati kulikuwa na jaribio ya mapinduzi, siku moja tu, just one day, hata haikuisha 8 hours, ile maisha ilipotea Kenya na ile hasara tuliingia. We cannot go there again and nobody should lecture us. Hii nchi ni ya kila mtu, sio ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. So kama unataka kuwa rais, unataka kuwa deputy president, unataka kuwa kitu ingine hapo, ngojea uchaguzi, wananchi wapige kura, IEBC tangaze. Kama ukubali IEBC, enda mahakama, mahakama ikiamua, game short. Tutakaa gumu, tulinde katiba na tulinde taifa letu kutokana na vita na mizozo na kupotea kwa maisha na uharibifu wa mali. IEBC and your vote will decide who the other leaders will be after the next general election. Watu wa kuamua ni IEBC na nyinyi. Mnapiga kura, IEBC na hesabu inatangaza. Mwenye hajafurahi anaenda mahakamani. Mahakama ikiamua, tunasonga mbele. Hata kama hujaridhika, unangojea wakati mwingine.
We have seen some incredibly bad habit. Our constitution says anybody can picket, anybody can demonstrate, anybody can deliver a petition to an office of authority for attention and for action. I want to propose to our leaders that whoever wants to demonstrate, let those demonstrations not end up in tragedies of proper destruction, maiming people, killing innocent people, and rendering people destitute by burning their property. Whoever calls for demonstrations must be held legally accountable for the aftermath of those demonstrations. So that if I call for a demonstration and somebody's supermarket is burned down, the causation is me, and I should be asked some questions. And let's not look for scapegoats. Let's respect the law. Let's respect our constitution. And nothing in our constitution is absolute for anybody in this country. My right to picket is equal to the duty I must have on my neighbor for their peace and security. And what we saw recently were not demonstrations, they were riots. And the law governing riots and the law governing demonstrations are different. Those who are rioting must be dealt with as rioters. Those who are demonstrating must be protected as demonstrators. So that the law is clear, everybody must obey the law.